Baada ya mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto kula kiapo cha kuanza kazi, baadhi ya Wakenya wameonekana kutoridhishwa na baraza hili la mawaziri, wakisema wengi wao wamekuwa na madai ya uongozi mbaya katika nyadhifa walizokuwa wakiongoza awali.
Hiyo baraza la mawaziri si mbaya, although baadhi ya wengine tunasikianga wako na kashfa nyingi.
Mimi naona hajafikia matarajio yetu, kwa sababu sisi matarajio yetu tulikuwa tunataka kuona an overall whole, yani nyuso mpya, watu wapya wenye nguvu mpya ambao tungetarajia mabadiliko mapya. Lakini sasa kama amekusanya, amechukua wale wale watu wa zamani tu, watu ambao tunawajua washawahi kuwa katika serikali wakafanya kazi tena hivyo hivyo. Sasa kwa hivyo hatu expect kama kutakuwa na change kubwa sana.
Wananchi hao wakisema rais angezingatia kuwachagua vijana wengi katika kamati hili la mawaziri, kwani ndio waliochangia mabadiliko haya kufanyika.
Kwa maoni yangu ni kwamba ningependelea rais kama angeweza kuchagua kabisa watu wapya kabisa, na pia vile vijana wanavyo demand ahakikishe ame involve at least vijana wengi kidogo.
Opiyo Wandayi huyo si Gen Z. Kitu ya kwanza, hakuna youth mwenye alikuwa amesema ataweka hapo, ameweka hapo. So asipotoa watu ameweka hapo waine, bado sisi tutarudi kwa uwanja.
Baadhi yao wakisema hatua ya rais kuchagua baadhi ya viongozi wa chama cha ODM ilikuwa ni sawa na kulemaza upinzani, kwani upinzani hautakuwa na nguvu.
Kuhusu huu uteuzi rais amefanya sio kulingana na katiba, na ameangalia akachukua kama ni kuchukua watu wa ODM, ile vile tunajua ODM ni upinzani, kwa hivyo ni kulemaza upinzani kabisa.
Hiyo kabineti yenye amechukua viti za ODM, hizi viti kubwa kubwa, amesiinclude kwa government. Sasa kumaanisha amechukua government ya upinzani ameleta kwa government. Sasa ili hatuweze sisi Gen Z.
Wakenya hao wakisema wapo baadhi ya mawaziri walioteuliwa ambao wana ujuzi wa wizara hizo, wakisema rais angezingatia kuwachagua mawaziri walio na ujuzi katika sekta husika.
Kama sasa mtu amesomea law ameenda akapewa ministry ya agriculture, hakuna mahali sheria na agriculture inaendanisha.
Tumefurahia Ruto kutoa mawaziri akawaapisha, tumefurahia sana, tuko sawa, hatutaandamana, lakini mafuta ishuke, unga ishuke.
Isaac Musyoka, Undugu TV.